Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninambariki tena Mungu asubuhi ya leo,
Jeg velsigner Gud for denne morgenen i dag.
kwa maana kusimama hapa siku ya leo
Fordi å stå fremfor dere i dag,
haikukuwa kwa mapenzi yangu mwenyewe, lakini kwa neema ya Mungu ndio niko hapa.
det var ikke min vilje, men det er Guds nåde at jeg står her foran dere.
Na siku ya leo tunaenda kuzungumzia neno ambalo silo jipya kwako,
Og i dag, vi skal snakke om ordet som ikke er nytt for deg.
ni neno ambalo unalisikia kila siku, lakini kwa hii muda nahitaji Roho wa Bwana akufunulie mengi zaidi.
Det er ordet du hører på hver dag. Men på den tida i dag, så kaller jeg på Guds ånd. Han skal åpne enda mye mer for deg.
Roho wa Bwana akufunze mengi zaidi kuliko haya ambayo nitakupatia siku ya leo,
Hellige Ånd. Han skal lære deg mye for i dag.
kwa maana bila Roho wa Mungu unaweza kuwa hapa na hautapokea kitu lolote.
Uten Guds ånd, du kan være til stede, men så vil du ikke få noe som helst i det hele tatt.
Unaweza kurudi vile vile ulivyoingia, lakini nahitaji Mungu apate kukusaidia asubuhi ya leo, kwa maana mimi nimeona kabisa kuna nguvu za Mungu ziko hapa
Du kan gå hjem sånn som du kom. Men jeg ber at Gud skal hjelpe deg i dag. Fordi jeg har sett at Gud er midt iblant oss i dag.
tangu tumeanza na tangu nimesikia ushuhuda ndugu ametoa, nimeona kwamba Mungu iko hapa,
Siden vi begynte, og når jeg hørte på vitnesbyrdet gitt, jeg har sett at Gud er til stede.
kwa maana mimi siishi pamoja na huyu ndugu, lakini ushuhuda ambao ametoa umelingana na mafundisho ambayo tunaenda kusoma siku ya leo,
Jeg bor ikke sammen med han her, men det han ga, det ligner på det som jeg kommer til å lære i dag.
umelingana na somo ambalo tunaenda kulisoma siku ya leo.
Det ligner på det vi kommer til å lære i dag.
Inamaanisha kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako siku ya leo.
Det betyr at Gud har en veldig bra plan i dag.
Mungu ana neno nzuri ambayo ametuma kwako kwa ajili ya leo.
Gud har en veldig godt ord som har sendt til deg i dag.
Lakini ninajua kitu moja, kwamba uwezo wako wewe kama mwanadamu
Men jeg vet en ting. At du som et menneske
ni mfupi sana, au ni mdogo sana kuliko uwezo wa Mungu.
er å ha veldig kort liv. Så har veldig kort liv, eller liten. Guds liv er evig.
Uwezo wako ni mdogo sana kuliko uwezo wa Mungu.
Din verdi er veldig liten i forhold til Guds verdi.
Ndio kwa maana wakati wote unapojikuta kama umeshindwa, hakikisha kwamba unahitaji neema ya Mungu.
Det er derfor hvert eneste tid, når du vet at du har feilet, du må si ja, jeg trenger Guds
Hakikisha kwamba neema ya Mungu iko pamoja na wewe, kwa maana bila neema ya Mungu hauwezi kuweza lolote.
Du må si ja, jeg trenger Guds nåde. Uten Guds nåde så klarer du ingenting.
Na ndio kwa maana niliimba hata hii nyimbo ya 16, kwa maana imelingana pia na hiyo mafundisho ya siku ya leo.
Det er derfor jeg sang den sangen på 16. Det ligner akkurat på det vi skal gå gjennom i dag.
Amen.
Amen.
Tusaidia kusomea Biblia,
Nå skal jeg hjelpe oss å lese Bibelen i dag.
nitakusomea Biblia
Nå skal jeg hjelpe oss å lese Bibelen i dag.
katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
I Johannes' åpenbaring,
sura ya 3.
vers 3.
Ama kama hutasoma ndugu, acha nitaendelesha tu kwa sababu ninayo kichwani.
Hvis vi ikke skal lese, så kan jeg si det uten at jeg har det i hodet.
Wewe unaweza andika, utatafuta pale unasoma.
Du kan skrive og lese det etter hvert.
Ufunuo wa Yohana 3:11.
Johannes' åpenbaring 3, 21.
Kama wewe unaweza kusoma kwa norsk
Jeg kan lese på norsk.
Kwa Swahili Ufunuo
3:11.
3:11 panasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa na kulitwaa taji lako.
Yes.
Amen.
Mkifaransa ni hivi, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen. 3.
Je viens bientôt, tiens fermement ce que tu as, afin que personne ne te prenne ta couronne de victoire.
Yes.
Amen.
Amen. Vi leser på norsk. Johannes' åpenbaring 3:11. Jeg kommer snart, hold fast på det du har, så ingen tar seierskorset fra deg. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Guds ord velsignet.
Neno la Mungu linasema, shika sana ulicho nacho, asije mtu akalichukua.
Guds ord sier, hold fast det du har, slik at den personen kan ikke komme og ta det fra deg.
Sio kwa bure ambaye hili neno limetoka,
Det er ikke bare bare det ordet har kommet.
sio kwa bure ambaye Mungu ametuma hili neno kwa ajili yako asubuhi ya leo.
Det er ikke bare bare at Gud har sendt det ordet for deg i dag.
Kwa maana wanapokuambia shika sana Nacho.
Fordi når de sier det til deg, Hold deg fast på det du har.
Inamaanisha kwamba kile unacho kuna ule ambaye anakitamani.
Det betyr at det du har, det er noe som leter etter det du har.
Kile unacho kuna ule ambaye anatafuta akinyang'anya.
Det du har, det er noe som vil ta det fra deg.
Lakini sasa kwa hii muda, bila neema ya Mungu, hii kitu inaweza kunyang'anyiwa kwako na kutolewa na kupelekwa na wale watu.
Men nå, på den tida her, uten Guds nåde, så vil det bli tatt vekk ifra deg. Og ta det fra noen andre.
Sababu kuna watu wengi ambao walikuwa na vitu kama na hivi, walikuwa na kitu ndani mwao, labda walikuwa na huduma ndani mwao, labda walikuwa na ushuhuda mzuri ndani mwao, labda walikuwa na mwenendo mzuri ndani mwao, lakini wamekwisha kuipoteza.
Hvis det er veldig mange mennesker som har slike ting, de hadde ting inni seg. De hadde en nådegave inni seg. De hadde et vitnesbyrd inni seg. De hadde godt ord inni seg. Men de har mista det.
Lakini neno nakwambia siku ya leo, shika sana ulicho nacho, sababu ule ambaye alikuwa na ile yake amekwisha kuipoteza, na shida na njia zake anakuwa nazo, ama shetani ameweza kutumia kwa ajili ya kutoa lile ambalo wao unalo, ili nyote mjikute mmekuwa sawasawa.
Ordet sier til deg i dag: Hold godt fast på det du har. Fordi han som har sitt, har mista sitt. Og veien hans han har. Eller djevelen kan bruke den personen. Fordi han kan ta det du har. Slik at dere kan møtes og miste alt.
Usipofanya makini, usipofanya angalisho, utajikuta umekuwa kama na yeye.
Selv hvis du ikke har kunnskap til det, og om du ikke passer på det, så vil du finne deg tomt som han.
Mungu atuhurumie sana.
Og Gud tilgir oss veldig.
Jua kushika sana ulicho nacho.
Lær deg å holde på det du har.
Ni neno la Mungu.
Det er Guds ord.
Nitakuwa mfupi sana, lakini nahitaji unisikilize kwa muda mfupi, na ninahitaji kabisa Roho Mungu akufunulie zaidi kwa maneno.
Jeg skal snakke kort, men jeg vil at du skal høre på meg veldig godt. Jeg ber at Guds ånd skal åpne dette ordet for deg.
Ukiwa katika hali ya mwili hautaelewa nasema nini, lakini ukakuwa katika hali ya roho utakuwa umepokea.
Når du er kroppelig, du vil ikke forstå dette. Men hvis du er i Den hellige ånd, så vil du få dette ordet.
Amen.
Men
Kuna watu ambao walikuwa wameishi katika ahadi za Mungu.
det er mennesker som bodde og levde i Guds nåde.
Mungu amewatoa mahali, labda Mungu amekutoa Afrika, Mungu amekutoa kama ni Amerika, Mungu amekutoa kama ni Australia, amekuleta hapa, na kuna kitu ulikuwa nacho ndani mwako, kuna huduma ambayo ilikuwa imefanya kazi ndani mwako, lakini hiyo kitu ukaipoteza, ukaipoteza, ukajikuta umebaki kwamba hauna lolote lile, kwa sababu ulishindwa kuita neema ya Mungu, ulishindwa kuita Mungu akusaidie ili uendelee kulinda lile ambacho unacho.
Gud tok dem fra et sted. Fordi Gud selv tok oss fra Afrika. Han tok deg fra Amerika. Han tok deg fra Australia. Han bringte deg hit til Norge. Det er en ting du har inni deg. Det er en gave som er inni deg. Men den tingen der, du mista det. Du mista det. Du fant ut at du hadde null, du var tom. Fordi du fornektet å kalle på Guds hellige ånd. Du fornektet slik at Gud kan hjelpe deg. Slik at du kan holde på det du har.
Kuna watu wameharibisha ushuhuda zao tangu zamani,
Det er mange som har mista det vitnesbyrdet de har.
na wakati anaharibisha ushuhuda yake na naona kitu kilichokuwa ndani mwako, anasikia wivu ya ile kitu kwa ndani yako, anasikia kwa ile ambayo Mungu ameweka ndani yako, anataka hii kitu aiondoe ili muaibike sawa sawa.
Og når han har mista det, og så ser han det er ting inni deg, så blir det sjalu. Han blir sjalu for det Gud har lagt inni deg. Han vil ødelegge det som er inni deg, slik at vi begge kan bli tomme.
Na huyu mtu shetani atamtumia kwa njia yoyote ile ili apate kukunyang'anya kile ulichokuwa nacho.
Og den personen, djevelen bruker han i alle mulige veier, slik at han kan ta det du har inni deg.
Shetani atakuleta akikupepeta wewe, anatafuta kutoa katika zile njia, anataka kuondoa na kubeba mbali na mapenzi ya Mungu,
Djevelen kan kalle han for å ødelegge deg. Han vil at du skal gå vekk i Guds veier. Han vil ta deg vekk og langt unna Guds veier.
na akishindwa anatafuta njia nyingine.
Og når han feiler, så begynner han å finne på andre veier.
Wewe utafikiri ni rafiki umempata mzuri,
Du kan tro det er en venn du har funnet.
utafikiri umepata mume mzuri ama mke mzuri, ama umepata mwenzako mtumishi mzuri, kumbe amekwisha kupoteza kile alikuwa nacho.
Du kan tro du har funnet en veldig fin mann, eller en fin kone. Eller du har funnet en Guds tjener. Men den personen har mista det den hadde.
Sasa shetani amemtuma sababu atoke kwa shetani ili akuja aondoe lile ambalo wewe unalo, na ujikute kama na wewe umepotea kama yeye.
Og nå djevelen sender han, slik at den kan ødelegge det du har. Og sånn at du kan finne deg helt tom, slik som den personen.
Anaanza tena kusema vibaya, kwa sababu amekupepeta namna yote, amekushindwa kukupata, amekutafuta na njia zote zile na amekukosa.
Det begynner å snakke dårlige ting. Fordi han har prøvd alle veier. Han har mista deg i alle mulige veier. Han har prøvd i alle mulige veier. Og han har mista deg.
Anakuta kwamba wewe kabisa umesimama kwenye neno la Mungu, anakuta kabisa wewe umeshika kile ambacho unacho, hautaki kuiachilia bali ipotee.
Han har funnet at du står godt fast i Guds ord. Han kommer, han vet at du har det du har. Du vil ikke miste det du har.
Anaanza kukutungia maneno ambayo haifai, anatafuta aharibishe ushuhuda wako kwa watu, anaenda na kusema hovyo maneno sio ya jua, lakini kwa sababu na wao akikukuta huko mchanga katika imani,
Så vil det begynne personen å snakke dårlig om deg. Og lete om hvordan han skal ødelegge deg. Han begynner å baksnakke deg. Men når han finner at du er i Guds posisjon,
hauwezi mtu hauwezani kuvumilia maneno.
og du kan ikke ta inn til deg ord.
Unasikia mtu anakusema tu unawaka mara moja,
Du hører en person snakke dårlig om deg, så vil du Så mister du den plassen du hadde.
Unakuta na wewe unaanza kuongea vibaya.
Du finner deg sted hvor du begynner å snakke dårlig.
Kumbe ni ile ndio huyu alikuwa ameitafuta.
Det er en ting en person leter etter deg.
Alikuwa anatafuta tu wapi ataingia ili kuangusha.
Han ville finne hvordan han skal falle deg.
Alikuwa anapenda apate ile nafasi ambayo itakufanya akutoe kwa ile ambalo unalo.
Han ville vite hvordan han skal ta plass for å ta deg. For å ta vekk det ting du har.
Mungu atuhurumie sana.
Må Gud tilgi oss veldig.
Na wakati anaweza kusemea maneno ya ovyo, wewe kama vile Mkristo ama wewe kama vile mtoto wa Mungu, usiwe haraka kusema maneno ya ovyo ovyo.
Og når han begynner å tale det dårlig om deg, du som en kristen, og du som Guds barn, du må ikke være kjapp for å snakke dårlige ting.
Jua kuchunga heshima yako, jua kuchunga roho yako kuliko vyote ulivyo navyo.
Du må vite hvor du har respekt, din egen respekt. Du må vite hvordan du kan ta vare på hjertet ditt.
Anaposema maneno kama na yale, anakupatia nguvu ya kumsogelea tena Mungu, kwa maana wewe ni mbegu, wewe ni mbegu, mbegu kama vile mahindi, kwa sababu mahindi ukaitupa hapa inaweza kufanya na miaka 10 hapa haitaota, lakini ukaitupa kwenye sope,
Når han snakker dårlige ting, han gir deg styrke til å komme nære Gud. Fordi du er frø. Du er frø. Fordi hvis du kaster frø der, det kan ta 10 år å ikke vokse opp. Men du kan kaste søppel.
siku mbili unakuta imepanda.
2 dager så kan det vokse.
Ni kwa nini? Kwa sababu ina kitu ambao wameitupia ambayo inakuwa na faida kwa ajili yake, kwa kuifanya iinuke haraka.
Hvorfor? Fordi den har en ting. Og de som har kasta der, de har ikke tro på det. For at det skal gå fortere.
Na wao wakati mtu anaenda na kusema maneno isiyofaa, maneno ambayo sio ya msingi, maneno ya kutafuta kubomoa, huyo mtu ya kwamba wewe ni mbegu, amekusukuma kumtafuta Mungu, amekutafuta kukusogeza katika mapenzi ya Mungu, amekusogeza katika njia za Mungu ili uendelee kushikamana na Mungu wako, na yeye atakuwa wa kwanza kushuhudia na kusema kwamba huyu mtu ana Mungu, huyu mtu amesimama na Mungu wake, huyu mtu amelishika sana alichokipokea, hakuna mtu mwingine kulitoa katika mapenzi ya Mungu.
Når en person snakker ting som ikke er verdt, en person som ikke kan styrke deg, ordet som kan ødelegge deg, du må kunne vite at du er en frø. Han dytter deg på å lete etter Gud. Den dytter deg for å finne Guds nåde. Den dytter deg Guds veier, slik at dere kan ta vare på Gud. Han kan være en person som er første til å vitne. Fordi at du har Gud. Den personen har stått rett i Gud sin. Han har tatt vare på Gud. Han vil ikke at noen skal ta seg for Gud.
Usiwe haraka sana.
Du må ikke være kjapp.
Wamekusema ovyo, unavunjika moyo, na wao wanaweza kusema maneno ambayo haifai, lakini ukijijua kama wewe ni nani, ukijua kile unacho, hauwezi kuwa mwepesi kusema hovyo, hauwezi kuwa mwepesi kurudisha maneno, hauwezi kuwa mwepesi kuvunjika moyo, kwa sababu tuna watu wengi ambao wako karibu na sisi,
De har snakka dårlig om deg. Du blir knust i hjertet. Så begynner du å tale det dårlig, du òg. Men hvis du kjenner deg selv hvem du er, hvis du vet hva du har, du vil ikke være kjapp til å snakke dårlig. Du kan ikke være kjapp til å kunne bare snakke. Du kan ikke bli knust i hjertet. Fordi det er mange som er i nærheten av oss.
wanatusogelea sisi, lakini wana shabaha,
Som er nær oss. Men de har et mål.
wana mpango ambao umewaleta karibu yetu.
De har en plan som bringer dem nær oss.
Hawakuja kwa ajili tujadiliane vizuri,
De kommer ikke for at vi skal slippe hverandre lett.
hawakuja kwa ajili tutembee kwa njia moja, lakini amekuja kwa ajili ya kutafuta kutoa kile ulicho nacho.
De kommer ikke for at vi skal gå samme vei. Men han kom for å ta vekk det du har.
Inafaa kujua kuchunga kile ulicho nacho, ili mtu mwingine asije akakichukue,
Du må kunne vite og kunne holde det du har. Slik at ingen kan ta det ifra deg.
ili mtu mwingine asije akakupotoshe.
Slik at en person kan ikke ta det fra deg.
Watu ambaye ni wengi sana hapa katika mji wa Oslo,
Veldig mange dårlige mennesker. Her i Oslo er det veldig mange dårlige mennesker.
unawakuta kweli ni watumishi.
Du kan møte at det er Guds tjenere.
Uliposikia habari zao zamani, wakati mtumishi, unasikia kwamba huyu alikuwa kweli alikuwa na huduma fulani ambapo alitoka,
Når du hører deres historie for lenge siden, så vil du vite at den personen var Guds mann. Han hadde den nåde der hvor han kommer fra.
huyu alikuwa na kipawa fulani, lakini alipofika hapa kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu, vitu ambavyo havina thamani, vitu ambavyo ni vya chini sana, vimemtoa kwa ile ambacho alikuwa nacho na kuingia katika dhambi na kuingia katika njia ya upotevu.
Han var den mannen. Men han har kommet til Norge bare på grunn av de små ting. Ting som ikke er verdt. Ting som var veldig lavt. Det har tatt ham vekk fra det han hadde, og har gått inn i synd. Og har gått i feil vei.
Ndio anatafuta sasa vile yeye amekwisha kuharibika, nyinyi wote muharibike pamoja.
Fordi han leiter etter. Slik at han har blitt ødelagt. Han vil at alle vi skal bli ødelagt sammen.
Sababu anapofika fasi, anapomshota vidole,
Fordi nå kommer et sted de peker på han.
anataka nyinyi wote washote vidole, lakini ni kwako sasa wewe kuwa makini na yule ambaye unatembea naye, kuwa makini na yule ambaye anakuwa karibu yako.
Han vil at vi alle skal bli pekt på. Men det er opp til deg nå. Det er hvordan du går. For du må være oppmerksom hvem du er ved siden av deg.
Uchunguze amekuja namna gani karibu yako, ujue amekuja katika njia gani, ili asikutoe katika mapenzi ya Mungu,
Du må bli kjent med den personen. Du må vite hvordan, hvilken vei de kommer ifra. Slik at han ikke tar deg vekk fra Guds veier.
asikutoe katika mpango wa Mungu,
Slik at han ikke kan ta deg vekk fra Guds planer.
kwa sababu Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
Fordi Gud har en god plan for ditt liv.
Mungu anakuwa na nia nzuri kwa ajili yako, na hata siku moja hataki aone umeshindwa, lakini anataka kila siku uwe mshindaji.
Gud har et godt mål med ditt liv. Og han vil ikke at du skal feile en dag. Han vil at hver dag du skal vinne.
Lakini usiposimama kwa zamu yako
Hvis du ikke reiser i Guds navn, så vil du gå deg vei feil.
utakuwa umepotea. Jina la Bwana libarikiwe.
Guds navn velsignet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Må Gud
Tutaendelea na somo letu.
Vi går videre.
Tutaenda kusoma tena kidogo
Vi skal lese igjen
katika kitabu cha Mathayo.
i Matteus.
Nilikwambia nitakuwa mfupi sana,
Jeg sa jeg skal være kjappere kort.
lakini nahitaji tu ili neno likusaidie.
Jeg vil at dette ordet skal hjelpe deg.
Nahitaji ili neno likutie nguvu.
Jeg vil at dette ordet skal styrke deg.
Nahitaji ili neno liendelee kukuhimiza.
Jeg vil at dette ordet skal reise deg enda mer opp.
Kitabu cha Mathayo
Matteus 17, 24.
ya 17:24.
17.
Matteus 17, 24.
17:24.
Vi leser på norsk. De kommer til Kapernaum, og de som krevde inn tempelskatten, gikk bort til Peter og spurte: Betaler ikke mesteren deres skatt til templer?
Amen.
Amen.
Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, "Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?" Akasema, yeye anatoa.
Quand Jésus et ses disciples arrivèrent à Capernaum, ceux qui percevaient l'impôt du temple s'approchèrent du pied de Pierre et lui demandèrent: Votre maître ne paie-t-il pas l'impôt du temple?
Amen.
Amen.
Ili neno ninakuletea ili neno lipate kukusaidia.
Dette ordet, jeg bringer dette ordet, det kan hjelpe deg, slik at det kan bygge deg.
Ili neno lipate kukujenga. Amen.
Amen.
Ili ujue namna gani unaweza kujua kuchunga heshima yako.
Du kan vite hvordan du kan ta vare på selvrespekt.
Namna gani unaweza tembea katika roho na namna gani unaweza tembea katika sheria.
Hvordan du kan gå i det åndelige. Og hvordan du kan gå i lovene.
Wakati Yesu alikuwa akitembea na wakaenda huko Kapernaumu, ambao hao Wafarisayo wakaenda wakamuuliza Petro, kwa nini mwalimu wenu halipe kodi?
Når Jesus gikk, når de gikk til Kapernaum, de fariseerne, de gikk og spurte Peter: Hvorfor betaler ikke mester skatt?
Wakati waliuliza Petro hili neno, walikuwa na shabaha, kuna mpango walikuwa nao.
Når de spurte Peter dette, de hadde et mål. De hadde en plan.
Lakini Yesu, sababu ni mwana wa Mungu na alijua kile kinakuwa ndani mwao, alijua mpango gani unatuma wanauliza vile.
Men Jesus, siden han var Guds sønn, han visste hva som var inni dem. Han visste hvorfor de spurte dette.
Alikuwa na uwezo ambao angefanya
Han hadde makt, som han hadde ting han kunne gjort
awapofushe macho ama akili,
for å kunne gjøre dem blind eller gjøre dem enda mye gærne.
kusudi wasijue kama alipaki ama analipaka.
Slik at de ikke kan vet at om han betaler eller ikke betaler.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu Yesu alitaka achunge heshima yake kindani,
Men fordi Jesus ville vite hvordan han hadde
kusudi hao watu wasimlaumu, waseme kwa nini huyu iko natuhubiri hivi, lakini haiko vile njoo iko.
slik at de ikke kan såre ham. Hvorfor preker han til oss? Men slik skal ikke det være.
Yesu ilibidi achunge heshima yake.
Jesus måtte vite sin egen respekt.
Yesu alibidi achunge hata imani yake.
Han måtte ta vare på troen sin.
Yesu alifanya nini?
Hva gjorde Jesus?
Aliposikia hii habari, akaona kama hapa kunaingia shida.
Når han hørte dette ordet, han sa det er problemet i dette stedet.
Nisipolipa hii kitu hapa, hawa watu nitakuwa nimewapoteza.
Hvis jeg ikke betaler her nå, disse vil jeg miste.
Hawa watu nitakuwa nimewavunja kabisa kiimani na kiroho.
Disse vil jeg knuse veldig i tro og i hjertelig.
Lakini inanibidi mimi nilipe kodi.
Det er bedre at jeg betaler skatt.
Kuna mahali ambapo unaweza kutumia kiroho na kuna mahali ambapo unatumia sheria.
Det er et sted du kan bruke det åndelige, og det er et sted du kan bruke det lovene.
Hii kitu nilisema tena wakati tulikuwa kwenye mkutano hapa.
Jeg sa det i går når vi hadde møte her.
Nafasi ambapo utatumia sheria,
Et sted hvor de bruker lover.
ukiingia na mambo ya kiroho wanakufunga,
Hvis du kommer med det åndelig, så vil de da kaste deg vekk.
watakufunga.
De vil kaste deg vekk.
Ukaenda kuishi ya watu, unakuta sheria imesimama.
Hvis du går til et land og møter grunnlov,
Kama wewe imani yako haipatani na hiyo sheria wameweka,
hvis din tro og grunnloven ikke går til sammen, du må bare høre på det.
wewe uisikie, lakini usipingane nayo, baki unachunga imani yako.
Men ikke gå imot det. Du må spare på troen din.
Ukaenda kwa nchi ambapo unakuta wanasema tunaabudu sanamu hapa,
Hvis du går i et land hvor de sier vi tilber våre egne guder, og det er obligatorisk for å tilbe vår Gud.
na iko obligatoire kuabudu sanamu, kwa sababu imani yako haikwambii kama unaweza abudu sanamu.
Troen din sier du ikke kan tro på det Gud, deres Gud.
Utabaki mwaminifu kwenye imani yako, kuchunga sana ulicho nacho.
Du skal ta vare på din tro og spare og holde på det du har.
Hautaabudu sanamu, lakini katika kitabu chao cha sheria hao wanabaki wanaabudu sanamu.
Du vil ikke tilbe det deres Gud. Men gjennom deres grunnlover, de tilber deres egen Gud.
Lakini ukafika pale uanze kuwaambia vitu ambavyo havilingani na vile ambavyo wao wanataka,
Du Ikke er bygget for de, så vil de ta deg i fengsel.
Watakufunga, watakufunga bure. Na Yesu akaona hapa shida imeingia.
Og Jesus så det er kommet et problem her.
Yesu akamwambia Petro, uende vua samaki.
Jesus sa til Peter, gå og fisk.
Kwenda vua samaki.
Fiske. Gå og fiske.
Samani.
Beklager.
Hakumwambia aende avue masamaki.
Han sa ikke gå og fiske.
Kuna tofauti ya masamaki na samaki.
Det er gå og fisk, fisker og fisk.
Alimtuma samaki mmoja peke yake, akamwambia kwenda uvue samaki,
Han sendte han for å fiske kun en fisk. Han sa gå og fisk en fisk.
na katika hii samaki utakuja kuifungua kinywa chake,
Og gjennom den fisken der, du vil åpne munnen din, og inni munnen så vil det komme ut
na ndani ya hii kinywa kutatoka shekeli, na katika hii shekeli
penger, og ut av de pengene så vil du betale skatten din, så vil du betale din skatt.
utalipa kodi yangu na utalipa yako. Alitumia sheria kusudi achunge heshima yake, akalipa kodi na akalipa ya Petro.
Han brukte lov slik at han kan ta vare på selvrespekt. Han betalte skatt, og så betalte han Peter sin skatt.
Amen.
Amen.
Asingelilipa hii kodi,
Hvis han hadde betale dette, Peter,
hao watu sijui wakimwambia nini, lakini kwa sababu ni mwana wa Mungu aliona kile ambacho wanavizia, aliona shabaha yao ni nini, akawatosha mu confusion,
jeg vet ikke hva de hadde sagt til han, disse menneskene. Men fordi han var Guds sønn, han så hva de var ute etter. Og han så målet deres. Han tok dem fra plagsomhet.
kwa sababu yeye mwenyewe ndio alisema mupe Kaisari yake, patia Kaisari yaliyo ya Kaisari na upatie Mungu yaliyo yake.
Fordi han selv sa, du må gi skatten sin, og så må du gi Gud sin.
Amen.
Amen.
Ni kusema nini?
Det vil si at
Wakati wote Mungu akitaka kukupigania,
hvis Gud vil kjempe for deg, og hvis Gud vil respektere deg, og hvis Gud vil opphøye deg,
Mungu akitaka kukuheshimisha, Mungu akitaka kukuinua, haiombe wingi wa watu kama vitu, hata kwa kitu kimoja tu, lazima Mungu atajitukuza kupitia hii samaki moja ambao Petro anaenda kuvua.
han spør ikke etter hvor mange mennesker det er, selv om det er én ting, så vil Gud oppløfte seg gjennom den ene fisken der. Det Peter gikk og fisket,
Ilikuwa imefichika aibu ya Yesu,
det var gjemt i Guds nåde.
na kumekuwa gisi Yesu amefanya uwezo wote, na hao watu hawangejua kwamba analipaka kama alipaka,
Og det kommer en måte hvordan Jesus hadde gjort store ting. Og disse menneskene hadde ikke skjønt om han betaler eller ikke betaler.
lakini alikubali kulipa hii kwa ajili ya kukufundisha mimi na wewe, ili upate kujua namna gani unaweza tembea kiroho na kisheria.
Men han sa ja til å betale dette for å kunne vise deg og meg hvordan du kan vite, og hvordan du kan gå i åndelig og i lovlig.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Takket for Gud.
Na wakati alilipa hili kodi, kitu ambacho mimi kinanishangaza katika hii habari, najua ambapo akili yangu kabisa imeenda zaidi,
Og når han betalte dette skattet, en ting som overrasker meg gjennom dette fortellet. Jeg vet at min kunnskap har gått langt vekk.
inafaa kujitambua.
Du må begynne å forstå deg selv.
Wakati huyu Petro anaenda kuvua samaki, nafikiri kabisa mbele ya vue alikamata ile ndoani,
Når Petter gikk for å fiske, jeg tenker før han begynte å fiske, han tok det fiskestangen.
na katika ile ndoani aliweka kakidudu kadogo.
Og gjennom fiskestangen så hadde han et eller annet bak der.
Kule kwetu tunakuita kwa machambo chambo.
Vi sier der mark, mark.
Hii samaki kupitia kale kachambo tu kadogo uliweka pale, hata waipatie 100 haiwezi kushiba,
Det fisken der. Gjennom det lille marken der. Selv om du har 1000, så vil du ikke bli mett.
lakini kupitia tu chambo moja tu ambao Petro aliweka kwenye ndoani,
Men gjennom det ene marken som Petter hadde lagt på fiskestangen,
ilitoa hiyo samaki kwenye maji
den fisken
na kuitoa ile kitu ilikuwa ndani yake.
og tok ut det som var inni fisken.
Ile inaonyesha kwamba hii samaki haikuwa inajitambua, haikujua kama ni nini iko ndani yake, haikujua kwamba hayo ni nani.
Det viser at den fisken, den skjønte ikke seg selv. Den visste ikke hva som var i den fisken. Den visste ikke hva den hadde.
Ilishikamata ukawaida kama vile wanakamata kawaida, lakini samaki angekuwa anajua kwamba ndani yake kuna utajiri, nafikiri hangelitamani kukamata ile kidudu, hangelikamata hiyo kidudu ambacho kilikuwa pale ndoani.
Den tok seg på bare bare. Men fisk, hvis den kjente seg selv at den var rik, så ville den ikke hadde spist på marken. Den hadde ikke spist på den marken som var på fiskestangen.
Alipasha kimbia hiyo kidudu kwa ajili ya kuchunga heshima yake na kuchunga kitu kilichokuwa ndani mwake.
Den hadde løpt for å kunne spare sin egen respekt og hva som er inni den.
Samaki alijisahau.
Fisken glemte seg.
Nahitaji Roho wa Mungu akufunulie mafundisho, kwa sababu bila Roho wa Mungu hautajua unaenda wapi, hautajua uko wapi.
Jeg vil at Guds nåde skal åpne for deg. Fordi nåde så vil du vite hvor du er. Du vil ikke kjenne deg selv.
Lakini samaki katoka nje ya maji kwa ajili ya kidudu kidogo tu, akapoteza heshima, akapoteza mali alikuwa nayo, na ikakuwa msaada kwa wengine.
Men fisken går ut av vannet. På grunn av den lille marken. Den mista respekt. Den mista det vannet den hadde. Og så ble den hjelp til noen andre.
Na ni hivi hivi Wakristo wa leo wako.
Slik er kristne i dag.
Kuna watumishi wako hivi kama hii samaki leo.
Det er Guds tjener som er som fisken.
Kuna watu wana huduma ndani mwao, kuna watu wana vipawa, kuna watu wanakuwa na imani kali, lakini wamevipoteza.
Det er folka som har ting inni seg. Det er folka som har ting som har. Det er noen som har veldig tro.
Kjenne deg selv.
Kujua kilichokuwa ndani mwako.
Å kjenne hva som er inni deg.
Ndio kwa maana nilikwambia kwamba uwezo wako ni mdogo kuliko uwezo wa Mungu.
Det er derfor jeg sa til deg at din verdi er veldig liten i forhold til Gud sin.
Na wakati wote ambapo unajikuta umejishindwa, lazima unahitaji kupata neema ya Mungu, kwa sababu bila neema ya Mungu hauwezi kujisaidia.
Når du kjenner at du er tapt, du må kunne kalle på Guds nåde. Fordi uten Guds nåde så vil du ikke hjelpe deg selv.
Bila neema ya Mungu hauwezi kufanya lolote.
Uten Guds nåde så vil du ikke gjøre noe som helst.
Unahitaji neema ya Mungu wakati wote ule unapojikuta uko katika shida,
Du trenger Guds nåde hele tida. Når du har problemer, så trenger Guds nåde.
unahitaji neema ya Mungu. Samaki
Fisken mistet det.
alipoteza pesa alikuwa nayo ndani mwake kwa ajili ya kujisahau, lakini angekuwa na akili huyu samaki angesema kilichokuwa ndani mwangu ni vingi sana kuliko kaka kidudu.
Den mista pengene den hadde i seg. Bare fordi den glemte seg selv. Men hvis den hadde kunnskap til smart at det som er inni meg, det er mye mer enn den marken.
Kwa nini nikimbilia kaka kidudu kama mimi nina pesa, mimi nina vitu ndani mwangu ambavyo vinafaa katika maisha yangu?
Jeg løpte etter den marken her. Jeg har penger. Jeg har ting inni meg som gjør store ting i mitt liv.
Lakini kwa ajili ya tamaa ya samaki
Men fordi den ble fristet, så mistet den, glemte alt.
hakuwaza ile yote, akapoteza heshima, akapoteza pesa alikuwa nayo, na wenye akili walichukua pesa
Mista respekten. Den mista pengene den hadde. Og den som var smart, tok penger og betalte skatt.
wakalipa kodi. Ndio kwa maana nataka kuambia Mkristo mwenzangu,
Det er derfor jeg vil si deg, min kristne venn,
wakati unapoishi katika dunia hii,
når du bor på dette jorda,
wakati unaishi hapa chini ya jua, kamata kila kitu itwayo chako
når du lever under sola, ta allting som er ditt, og så må du gi det til Gud.
ukipatie Mungu. Sio kwa bure wanakuambia tuweke hazina yetu mbinguni.
Det er ikke bare fordi de sier det til deg, at vi må bygge i himmelen.
Sio kusema hazina mpaka iwe pesa tu ya sadaka, lakini kamata hata huduma yako ipatie Mungu.
Det er ikke bare å gi offer, men ta din tro og gi det til Gud.
Kamata ile jamaa yako uipatie Mungu, kipawa yako uipatie Mungu, kwa sababu Mungu akikuchungia, Mungu akikuwa ameweka mkono kwa ajili ya vyote ulivyo navyo, hakuna mtu yeyote atakayevishika.
Ta familien din og gi det til Gud. Gi det gaven, gi det til Gud. Fordi hvis Gud tar vare på det, hvis Gud legger hendene sine på det, så vil ingen ta det fra deg.
Vitakuwa viko chini ya ulinzi, na kila ambaye atakayeviona atakuwa ameviogopa, kwa sababu vina security ya ajabu.
Det vil være inni beskyttelse, og alle som ser det, vil være redd av det. Fordi det er vakt som har tatt vare på det.
Kuna yule ambaye anashughulika kwa ajili yao usiku kama vile mchana, lakini unapenda kujipiga kifua vile ambavyo navyo unajitumainia kwamba mwenyewe unaweza.
Hvis du ser folk som går rundt og rundt, natt og kveld, du vil slå deg i brystet. Fordi du tror at du selv kan.
Siku moja utajishangaa,
En dag så vil du gå og overraske deg selv.
utajikuta umebaki hakuna kitu, umejikuta vyote vimetolewa na kupelekwa na umebaki hivyo hivyo.
Du vil se deg med null. Du vil miste alt. Du vil miste alt. Så vil du være den som du er.
Lakini nahitaji Mungu azidi kukusaidia, Mungu aendelee kukuonesha mengi zaidi, Mungu aendelee kukufunulia zaidi kuliko haya, Mungu aendelee kupa ufunuo ya mingi, ili kila leo katika maisha yako ukuwe najua kulinda sana kile ulicho nacho.
Men jeg ber at Gud skal hjelpe deg. Gud skal vise deg enda mye mer. Gud skal åpne mer enn dette. Gud skal åpne enda mer, slik at i dag i ditt liv du kan vite å kunne ta vare det du har.
Ile ndio somo letu, ni kulinda sana ulicho nacho,
Det er vårt tema. Å ta godt vare på det du har.
kwa sababu wale ambao wanakuinda usiku kama vile mchana wasije wakachukua lile ambalo wewe unalo, wasije wakakutoshe lile ambalo unalo, lile ambalo ni msaada katika maisha yako, lile ambalo linakupatia kibali katika jamii ambayo unaishi ndani, litakupatia kibali katika fasi yote ambapo unapoenda,
Fordi de som passer på deg kveld og natt, skal ikke ta fra deg det du har. Slik at de ikke kan ta vekk det du har. Det er hjelp for livet ditt. Det som kan gi deg sikkerhet for familien. Det som kan gi deg det du trenger på alle mulige veier.
ni kile ulicho nacho.
Det er det du har.
Lakini usipofanya angalisho, ndugu yangu, usipopatia Mungu hivi vitu avichunge, usipopatia Mungu hivi vitu avishughulikie, utajikuta kweli umevipoteza.
Men hvis du ikke passer godt på, hvis du ikke gir dette til Gud, hvis du ikke gir dette til Gud kan passe på, så vil du miste dette, det du har.
Lakini maombi yangu, Mungu akusaidie sana, Mungu akupatie ufunuo ya zaidi, Mungu akufunze ya zaidi, ili ujue kuchunga vile ulivyo navyo.
Men min bønn, Gud må hjelpe deg veldig. Gud må åpne enda mer for deg. Gud må lære deg enda mer. Slik at du kan ta vare på det du har.
Chunguza sana watu ambao wanatembea nao, chunguza sana watu ambao wanakuwa nao, wamekuja kwa nia gani, wamekusogelea kwa nini?
Du må passe veldig på hvem du går med. Du må passe på veldig hvem du sitter med. Hvordan kom de til deg? Hvordan de kom nær deg?
Asio wamekusogelea kwa ajili ya faida fulani, anataka akuje kwa kupotoshe, alafu ajinyakulie ushindi.
Det må ikke komme på grunn av ett mål. Han vil at du skal gå vekk, slik at dere kan seire over deg.
Lakini hata siku moja katika maisha yako, shetani asifurahi yake kushindwa kwako.
Men en dag i livet, djevelen er aldri glad når du vinner.
Lazima yeye aamini na kushuhudia kwamba huyu nimekutana naye mtumishi wa Mungu,
Han må tro at jeg har møtt på Guds tjener, og så vil du få mektigheten på deg.
na utukufu itakuwa imemrudia Mungu. Mungu atubariki sana.
Må Gud velsigne oss.
Mungu akusaidie sana.
Må Gud hjelpe deg veldig.
Acha Mungu akuwezeshe kupitia neno fupi kwa siku ya leo.
La Gud hjelpe deg gjennom dette lille ordet.
Najua ya kwamba hili neno
Jeg
Fungua Itaendelea kukutia nguvu zaidi katika maisha yako.
Så vil den åpne for deg. Så vil den styrke deg I ditt liv.
Acha liwe msaada, Acha liwe njia katika maisha yako kufungulia milango.
Du som trenger hjelp. La det være en vei som åpner dører for deg.
Tutasimama tuombe Mungu.
La oss reise oss og be til Gud.
Nilikwambia nitakuwa mfupi, lakini najua hili neno hata ukipita kwenye barabara, kuna neno Mungu alikuwa anatuma kwa ajili yako.
Jeg sa jeg skulle være kort, men jeg vet selv om du går i veien, Det er et ord Gud sendte for deg.
Hata unasikia watu wanasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Han sa vend tilbedelse for at Gud kommer.
Ile itakuwa inakusaidia. Kama ilikuwa siku yako, unaposikia hiyo tu, lazima utafunguliwa, Lazima utapokea Mungu, Lazima utapokea ufungulivu.
Hvis det er dagen din, og hører på dette, så vil du bli åpne. Så vil du få tak i Gud. Du vil få nærheten.
Haleluya,
Halleluja.
Haleluya,
Bwana.
Haleluya.